Mimi naitwa Justin Kiseke, ni msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini, na kitu ambacho tunakifanya kwa leo hapa ni maandalizi ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam panaitwa hivyo, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye maandalizi na muda si mrefu tunaanza safari yetu kuelekea kule. Idadi tunavuka watu 100 mpaka sasa hivi ambao ni wa tawi la Yanga Mwanza mjini pekee. Yaani hilo ni tawi moja ambalo ni tawi kuu la Mwanza mjini, Yanga Mwanza mjini. Kwa hiyo tunafika 100 na matawi mengine pia wao pia wamepanga safari zao, kwa hiyo tutakuwa wengi na tumaini kutoka katika mkoa wa Mwanza. Wanayanga huwa tuna kanuni moja, huwa tuna mapenzi ya kweli na timu yetu. Haijalishi inapitia katika kipindi gani, hata kipindi kile cha bakuli sisi tulikuwa na mapenzi na timu yetu. Sisi tunaelewa, yani sisi tunaanzia tulipoishia. Unajua maana ya kuanzia tulipoishia? Tunaanzia kwenye 5 kuelekea 6.
Panda juu.
Yaani ukianzia 5 namba ambazo zinaongezeka.
Ni sita na
Yaani usiseme tu 6, wewe ungesema hata 8, 9, 10, mbona umeziruka hizo? Sisi tumejiandaa vizuri na kikubwa tuende na matokeo ambayo tulicheza nao mechi ya nyuma. Tunaenda kuanza pale tulipoishia na maandalizi ni zaidi ya kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe, alisema kwamba maandalizi ni zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sijajua kwamba kitatokea nini, lakini nawapa tahadhari tu ndugu zetu wajitahidi sana kwenda na moyo wa ziada, ile roho ya ziada, kwa sababu kitakachotokea kipindi hiki si kama kipindi kile. Nadhani kipindi kile mimi nilikuwepo uwanjani, niliona watu walivyomwaga machozi, wale wanaovaa nguo nyekundu na nyeupe walimwaga machozi hadi huruma muda mwingine, lakini hata kitu wahurumie, kwa sababu wana shombo sana, wanakalia mambo yetu, wanasahau mambo yao. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumejipanga, na kwa uwezo wa Mungu, sisi matawi ya Yanga Mwanza, hasa tawi la Yanga Mwanza mjini, tukisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, huwa hatoki mtu.
Taslam, kitu taslam.
Yaani maagizo kwanza tuliyowapata kwa wazee. Wazee wamebariki. Wamebariki wazee kwamba tusafiri salama, na pia tukifika kule tuwasaidie wazee walioko uwanjani wahakikishe wameangalia mpira kwa amani. Sasa hivi ni wazee. Kwa hiyo yapaswa kuwaheshimu katika maisha yao. Na wazee wetu ndio wameturithisha tukaweza kuishabikia Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwakumbuke kwenye michezo. Imefika wakati sasa wanaona vijana wao wanafurahi kila siku. Hatuwashirikishi wazee, lakini time hii tumeona tuwaachie wazee na wao waweze kufurahi. Kwa hiyo tunaenda vijana kwenda kuwanukia.
Ewa.
Wazee wanaenda kula bata.
Wazee wanaenda kupumzika.
Wazee wanaenda kula bata kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi.
Basi niwatakie kila la heri huko mnakoelekea.
Asante sana.
Yaani poa, nilipopendeza hivi ndio mechi imeisha hivi. Yaani mtani ameisha.
Amejichanganya.
Ah, unauliza mapopolisi.
Unauliza tena.
Tukufahamu basi kwa jina lako.
Ah, mie kwa jina naitwa Peti Yanga kutoka
Eti yangu.
Peti.
Mwanza, tawi la Yanga Mwanza mjini. Oh, haya maandalizi mwenyewe unayaona mwenyewe. Ukiona mtu moto moto, ujue mechi imekwisha. Imemaliza.
Mtani akijichanganya.
Oho, atauliza nini kilichomfanya aje uwanjani. Nadhani ana kumbukumbu 5G. Sasa zitaingiza mara mbili.
Lakini wenyewe washasema hawezi kurudia tena makosa. Leo waliofanya washafanyia kazi.
Hata kipindi kile walisema watu
Si hivyo hivyo ndio usemi wao wanavyosema. Kila siku hivyo hivyo, amtuwezi amtuwezi. Matokeo yake kama na roho ndogo, kama msemaji wako alivyosema Ahmed Ally, usijichanganye kaa. Kama na roho kubwa njoo na pana.
Lakini kwa upande wa Yanga uwe na roho ndogo roho kubwa unaruhusiwa.
Ah, unauliza tena.
Tuna mawazo, hatuna mawazo.
Waulize Mamelodi. Waulize Mamelodi. Wenyewe waliamua, I say, so hii timu tulikuwa tunaidhania ilivyokuwa.
Wametoka hapo wanasimulia.
Kumbe ni kiboko. Ndio kama hivyo alivyotokea, lakini sisi tunajua tumeshinda nusu fainali ya kwenu. Na hii dabi ni mara mbili. Tunaenda kuua. Hakuna yale mazoea. Leo kashinda huyu kashinda. Huyu kashinda leo, kesho atashinda mwingine. No.
mfululizo.
Yaani ni mwendelezo.
Elisha Yanga ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Nipende kusema na nina usemi katika furaha hii tulionayo, naomba iendelee kuwa hivyo, na ningependa mtu mmoja tuende akawaadhibu kijana mdogo mdogo tu mwenye umri kama wangu hivi akaenjoy, yani anaitwa Okra. Nataka akawaadhibu yule, si anajiita yule wa kudansi dansi yule namba 4 yule anaitwa Inonga yule, hajalipwa yule. Nataka tuchangishane humu kwenye gari tutakapoanza safari, Nitaomba uongozi wa Dar es Salaam Young Africa unifikishe mpaka kwa msemaji wao nikamkabidhi kiasi cha pesa nilichokiandaa na hiki ambacho kitakachokuwa kimechangwa huku ndani. Bana, wasio wanasingizia kwamba ana injury sijui ana nini. Sisi tunataka wote waje wamekamilika.
Babu, ziko humu,
wote wawe wamekamilika. Wasiwe na kisingizio sijui nani ana yuko nje. Wote wawepo, alafu waone kitakachokwenda kuwatokea. Nipende tu kusema niitakie kila laheri timu yangu kufika Jumamosi tupate ushindi, tusafiri salama salimini, turudi salama salimini.
Amina.